Karibu sana ndugu mtazamaji wa Libe TZ Learning Desk, subscribe. Karibu sana katika tafakuri fupi ya Dominika ya 34 mwaka C mwaka wa Kanisa. Kristo mfalme, Kristo mshindi, Kristo tawala. Haya ni maneno ambayo ukiyasikia tu yanaelezea ama yanapatikana katika Dominika hii ya mwaka au ya 34 ya mwaka, tunaita Dominika ya mwisho ya kipindi cha mwaka, kuadhimishwa sherehe ya Bwana wetu Yesu Kristo mfalme wa ulimwengu. Kwa hiyo hii ndiyo Dominika katika kipindi cha mwaka inayosisitiza ukuu na ufalme wa Bwana wetu Yesu Kristo. Ndio Yesu Kristo. Yesu Kristo ni mfalme, ni mfalme wa wafalme, ni Bwana wa mabwana. Utawala wake sio wa dunia hii, bali utawala wake ni wa mbinguni. Basi ni kidokezo kifupi cha wimbo ambacho kinaelezea ukuu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Katika Dominika hii ya 34 mwaka C mwaka wa Kanisa, ni Dominika ambayo inasisitiza ukuu na ufalme wa Bwana wetu Yesu Kristo, lakini pia inatoa liturujia yenye msisitizo kwa Kristo ni mfalme, Bwana wa zama zote, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Huo ndio ujumbe maalum ambao unapaswa kuupata katika Dominika ya 34 mwaka C mwaka wa Kanisa. Sherehe hii ilizinduliwa rasmi na au ilirasimishwa rasmi mwaka 1925 na Baba Mtakatifu Pius wa 11. Kimsingi makanisa yote Katoliki siku hii ya leo Dominika ya 34 mwaka C mwaka wa Kanisa, Ekaristi Takatifu huabudiwa siku nzima kadiri ya maelezo. Na Zaburi katika Dominika hii tunasikia kwamba Bwana atawaambia watu wake amani, naam watauwa wake pia na wale watakaomrudia yeye. Huu ndio wimbo wa kuingilia kwamba Bwana atawaambia watu wake amani, nao naam na watauwa wake pia na wale watakaomrudia yeye. Subscribe. Ni mimi Father Liberio Simon, Jimbo Katoliki Kigoma, Tanzania. Yesu Kristo ni Bwana wa zama zote, ni mfalme. Na katika somo la kwanza tunamsikia Daudi akipakwa mafuta, mafuta yakionyesha matumaini mapya, mafuta ya kumweka mfalme Daudi akionyesha faraja mpya, mafuta yakionyesha mapendo na uponyaji. Hayo mafuta, Daudi anakuwa mfalme, anavikwa ufalme ili aweze kuongoza watu wa Mungu waweze kufika yale matumaini waliokuwa nayo na kadiri ya mpango wake Mwenyezi Mungu. Somo la kwanza tunapata katika Dominika hii, katika kitabu hicho tunaambiwa kwamba ametumwa, amepakwa mafuta, na kupakwa kwake mafuta kule kunamfanya aweze kuwa mfalme mleta matumaini mapya, mleta matumaini mapya, mleta faraja mpya, mleta upendo na kichocheo cha ibada kwa Mungu. Huyo ndiye Daudi. Aha. Kwa hiyo tungesema tunasema astahilie mwana kondoo aliyechinjwa Kupokea uweza na utajiri na hekima na nguvu na heshima. Utukufu na ukuu una yeye hata milele. Utukufu una yeye hata milele. Utukufu na ukuu una yeye Bwana hata milele na milele. Utukufu na ukuu una yeye Bwana hata milele na milele. Basi hicho ni kibwagizo katika kitabu cha Ufunuo sura ya 5 aya ya 12 na aya ya kwanza, sura ya kwanza aya 6 katika kitabu cha Ufunuo. Basi huu wimbo pia unafaa katika nyimbo za kuingilia au za kuingia. Na utukufu husemwa. Basi ile sala padre anayoanza nayo inasema, E Mungu Mwenyezi wa milele, umependa kuvifanya upya vitu vyote katika mwanao mpenzi, mfalme wa ulimwengu, uwe radhi kuvijalia viumbe vyote vilivyokombolewa kutoka utumwani vipate kukutumikia katika fahari yako na kukusifu bila mwisho, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele. Kwa hiyo ndugu mtazamaji na msikilizaji, somo letu la kwanza linatoka kitabu cha pili cha Samueli sura ya 5 aya ya kwanza hadi ya 3. Kwa ufupi tu, Daudi anapakwa mafuta ili akaongoze, akatawale. Wewe na mimi tumepewa majukumu tuweze kufanya kazi kadiri ya majukumu yetu. Tumwombe Mungu atujalie tufanye majukumu na kuyatekeleza vema. Wanafamilia watimize nyajibu zao katika familia, kama ni mwalimu, kama polisi, kama askari, kama nani, kama nani, kama nani na kadhalika, atimize wajibu wake. Mtume Paulo kwa Wakolosai, somo la pili, sura ya kwanza aya ya 11 hadi ya 20, Paulo anasisitiza mambo machache. Anasema tumtumainie kwanza Mungu katika kila jambo jema lenye nia njema. Pili, tupate kuwa na saburi ya kila namna na kuwa wavumilivu pamoja na furaha. Tatu, tukiendelea kumshukuru Mungu kwa yote. Nne, ambaye hutusamehe dhambi zetu. Tano, tukikumbuka kuwa katika Yesu au tukikumbuka katika yeye vyote viliumbwa, yani Mungu Baba na Mwana yeye Mfalme Yesu Kristo ambaye atakuja kuwahukumu wazima na wafu, na yeye ndiye Alfa na Omega, yani mwanzo na mwisho. Na katika Injili takatifu tunaona kabisa katika Injili takatifu Mwinjili Luka sura ya 23 aya ya 35 hadi ya 43. Sema watu walisimama wakimtazama Yesu kwa kumdhihaki, wakuu nao walikuwa wakimfanyia mzaha wakisema, aliokoa wengine na ajiokoe mwenyewe kama ndiye Kristo wa Mungu mteule wake. Wale askari nao wakamfanyia dhihaka wakimwendea na kumletea siki, huku akisema, kama wewe ndiwe mfalme wa Wayahudi ujiokoe mwenyewe. Na juu yake palikuwa na anwani, huyu ndiye mfalme wa Wayahudi. Na mmoja wa wale wahalifu waliotungikwa alimtukana akisema, je, wewe si Kristo? Jiokoe nafsi yako na sisi. Lakini yule wa pili akamjibu akamkemea akisema, wewe humwogopi hata Mungu, nawe u katika hukumu hiyo hiyo? Nayo ni haki kwetu sisi, kwa kuwa tunapokea malipo tulivyostahili kwa matendo yetu, bali huyu hakutenda lolote lisilofaa. Kisha akasema, E Yesu, nikumbuke utakapoingia katika ufalme wako. Yesu akamwambia, amini na kuambia, leo hivi utakuwa pamoja nami peponi. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Bwana wetu Yesu Kristo, Yesu Kristo. Jina Yesu linatokana na neno la Kiaramayo Yehoshua au Kiaramaiki Yehoshua, na ikimaanisha Mungu ni Mwokozi au Mungu anaokoa au Mungu ni wokovu. Lakini katika lugha ya Kiebrania ambazo hizi ni lugha dada, Yesu huitwa Yoshua. Yoshua, maana inabaki hiyo hiyo kwamba Mungu anaokoa, Mungu ni Mwokozi. Kwa hiyo Yesu Kristo ni mfalme, na Injili inavyoelezea, anapokuwa katika mateso, wakimtesa wale waandishi wa Sadukayo na wengine waliokuwa wanampatia changamoto ambao walikuwa hamwamini Yesu, walianza kumpatia challenge au kumpa changamoto na kusema huyu yuko hivi, huyu yuko hivi. Na huyu mwingine anasema huyu ndiye mfalme wa Wayahudi. Huyu ndiye mfalme wa Wayahudi. Na juu yake palikuwa na anwani, huyu ndiye mfalme wa Wayahudi. Kwa katika kumtesa wameweka bango. Bango hilo lilikuwa la kejeli, lakini linaloeleza ukweli. Ndio maana lile bango la ambalo limewekwa katika kila msalaba wa kanisa Katoliki utakuta maneno yameandikwa INRI, yani INRI, yale sio mapambo. Kirefu chake leo utakisikia ni Yesus Nazarenus Rex Iudaeorum. Yani Yesus Nazarenus Rex Iudaeorum. Tarudia mara nyingine. Ukitazama msalaba wa uvaao wa Kristo, sisi wa Kristo wa Katoliki au Rozari Takatifu, kuna maneno pale yameandikwa INRI kwenye msalaba kwa juu pale kwenye bango kwamba ni Yesus Nazarenus Rex Iudaeorum, ikimaanisha huyu ni mfalme, huyu ni Yesu Mnazareti, mfalme wa Wayahudi. Ilikuwa ni kejeli ambayo iliwekwa pale bango, lakini lile bango lilikuwa linabeba ukweli. Mimi na wewe tunaweza tukamkejeli Yesu, lakini atabaki kuwa mfalme. Huyo ndiye mfalme. Yesu Kristo ndiye atakayekuja kwa hukumu wazima na wafu. Yesu Kristo ndiye atakayekuja kuhukumu wafuasi wa dini zote zote duniani. Kwa hiyo uwe wa dhehebu lile, uwe wa imani ile, uwe wa dini ile, ujue kabisa kwamba Yesu Kristo ndiye atakayekuja kukuhukumu. Kwa hiyo Yesu Kristo ni mfalme wa wafalme, ni Bwana wa wafalme. Yesu Kristo ni mfalme, ni mfalme wa wafalme, ni Bwana wa mabwana. Utawala wake sio wa dunia hii, bali utawala wake ni wa mbinguni. Yesu Kristo ni mfalme, ni mfalme wa wafalme, ni Bwana wa mabwana. Utawala wake sio wa dunia hii, bali utawala wake ni wa mbinguni. Kwa hiyo Yesu Kristo ni mtawala wa mbinguni. Ndio maana Yerome au Jeremia, mtaalamu wa maandiko matakatifu, anasema kutomfahamu Yesu au tuseme kutofahamu maandiko matakatifu ni kutomfahamu Yesu Kristo. Kutofahamu maandiko matakatifu ni kutomfahamu Yesu Kristo. Kwa hiyo Christus regnat, Christus vincit, kwamba Yesu Kristo atawale, Kristo ni mshindi, Christus regnat, Christus vincit. Yesu Kristo ni mfalme, mtawala na mshindi.
Tumwombe Bwana wetu Yesu Kristo atawale maisha yako na familia yako. Ni mimi Father Libe TZ Learning Desk toka hapa Cairo, Misri. Ubarikiwe sana.